Kufanya mambo makubwa. Kwa mfano kama mtu kama Saido Ntibazonkiza ni umri umekwenda, Clatous Chota Chama umri umekwenda, wakina Kibu Dennis ni mchezaji anacheza ajiamini, kocha apange kikosi yeye. Kwa hiyo nilijua Simba ana safari ndefu na nilitabiri kwenye kundi la Simba hawatofikisha alama 7 kimataifa. Hawezi kufikisha alama 7, lakini mpaka leo michezo imekatika miwili, hawana alama hata moja. Ni wazi kabisa kweli hawatafikisha.
Kwa mfano, yani tukimzungumzia huyu Simba ambaye amecheza hapo jana, maneno ya mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wanasema pengine labda wachezaji wa Simba walipimwa tuseme umri na mchezaji wa Azam FC Kipre Junior, labda pengine unamzungumzia
Kipre mchezaji mzuri, Kipre amesumbua mabeki wote. Amesumbua mabeki karibia wote Tanzania. Hata Yanga pia tumesumbuliwa na Kipre. Kipre ni mchezaji mwenye kipaji, lakini pia ni mchezaji mwenye spidi sana. Ana uwezo mkubwa, ana skills nzuri. Kwa hiyo yule ni mchezaji mkubwa na ni hatari pia. Simba kilichowakosti wachezaji wao umri umekwenda. Kina Kapombe pembeni, Zimbwe ni wachezaji, yani Zimbwe kidogo umri wake ni wa mpira, lakini Kapombe gari limekata. Ukiangalia pale katikati wakina Inonga gari limekata. Kwa hiyo lazima tu angefungwa ile mechi, lakini kwa sababu amepata sare wamshukuru Mungu. Mapambano bado yanaendelea.
Bwana, hongera sana kwa ushindi tena siku ya leo.
Asante sana.
Naona una jezi ya Yanga.
Hii ni jezi ya mtoko.
Ehe.
Jezi ya mtoko ya Yanga.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga kila akipata matokeo unavuta tena jezi.
Hamna, hii ni jezi yangu tu binafsi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimeona hapo umemzungumzia Kipre JR vema, na Yanga pia tulisikia na tulipata taarifa kwamba walijaribu kuapproach kumpata huduma ya mchezaji huo. Unafikiri una ushauri nini uongozi wa Yanga kuelekea msimu ujao katika dirisha la usajili?
Kwa mambo aliyofanya Yanga, mimi siwezi nikaongea chochote kuhusu usajili au wachezaji wanahitajika kwa sababu wameshatulipa. Yaani ukiangalia Yanga sasa hivi sisi Yanga wanatudai mashabiki. Yes, yani mashabiki hatuwadai Yanga. Timu, yani si mashabiki hatuidai timu. Sisi timu ndio inatudai sisi. Hapa paka ilipofikia, kwa sababu tunaweza kufanya kila kitu kwenye mpira wa Tanzania, tunaweza kufanya kila kitu kwenye mpira wa kimataifa. Tunapozungumza sasa timu yetu iko hatua ya makundi, iko nafasi ya pili kwenye kundi ya CAF Confederation. Kwa hiyo kwa hivyo tu ni kwamba timu sisi hatuidai. Umeona, ila timu inatudai sisi kujiongeza katika hamasa, kuishangilia timu isipoteze michezo ya nyumbani ili tuendelee kwenda mbele zaidi. Ukija kwenye ligi timu inaongoza tofauti ya pointi 8 mpaka sasa. Kwa hiyo ni wazi kwamba Yanga sisi inatudai. Mashabiki hatuidai timu, timu inatudai mashabiki mpaka sasa. Ya, hatuidai chochote. Viongozi wamefanya, wamepambana kila kitu kuhakikisha kwamba wanatufurahisha sisi na wamefanikiwa kwa 100%, na sisi tunasema hatutawaangusha, tutajitokeza kadi siku zinavyozidi kwenda mpaka kieleweke.
Yanga tumeona Nabi anakuwa na advantage kubwa ya kuwa na selection pana ya wachezaji. Tumeona wachezaji wengi amewapumzisha hii leo kuelekea mchezo ujao wa kombe la shirikisho dhidi ya Bamako. Unafikiri kuna matarajio gani zaidi kwa upande wa Yanga kuelekea michezo hiyo? Kwa upana wa kikosi hicho.
Kikosi kina matarajio makubwa. Yanga ina wachezaji wengi. Watu wameshtuka sana leo baada ya kuona kikosi kinachokwenda kuanza sio wale wachezaji ambao wanaanza mara kwa mara. Wameanza wachezaji tofauti kidogo ambao huwa waanzi, lakini mziki ni ule ule, step ile ile, na tumeshinda vile vile. Hii ni mechi ya ngapi ndugu zangu Yanga haijaruhusu bao kwenye NBC?
14.
Ya 14. Hajaruhusu bao mechi 14? Sio kweli. Ni mechi kama ya ngapi hatujaruhusu bao? 14 nyingi sana.
14 toto au ya 10.
10.
10 bila kuruhusu bao. Ya, unaweza ukaona leo ameanza Baka na Bakari Nondo Mwamnyeto pale nyuma. Akwepo Aucho, akwepo Bangala. Lakini timu imetulia. Leo tumechezesha viungo ambao wamecheza kwenye mechi jumla. Shwaboy alikuwepo, Mudathir Yahaya, fundi wa mpira. Lakini pia wameingia kina Faridi, wamekichafua kina Mauya. Kwa hiyo hii ni timu kubwa sana. Leo shabiki wa Yanga au kiongozi wa Yanga anaweza akatoka mbele ya watu akasema ana timu pana. Wote tukakubali kwa sababu umeona timu iliyoanza imecheza vizuri. Tumeweza, KMC sio timu ya mchezo. KMC imekuwa ikitusumbua mara nyingi sana. Hata mechi ya kwanza tulishinda bao 1, lakini leo tena tumeshinda bao 1. Hii ni kubwa sana kwetu. Tumechukua pointi 6 mikononi mwa KMC. Kama mashabiki tunafurahi kuona tunakwenda mali.